Tatu, na waweze kutulisha sisi vyakula vya aina ngapi? Tatu. Naanza na tatu ya kwanza, si mchezo. Utaipendaje wewe? Wewe unajichanganya, ulichelewa. Sasa Allah amekupenda, ametupenda, tuweze kuambiana, tuseme inshallah. Mwanamke mahiri aliyofundwa, tunaamini mwanamume wakati wa kuoa unasajili mwanamke kupitia dirisha dogo. Watu wa mipira wanajua hamna kipindi muhimu kama kipindi cha nini? Cha usajili. Inasajiliwa bunduki au mikuki? Sasa wakati wa kufika kuoa, ukifika sajili mwanangu namba, si mchezo, ina haa uwanjani. Ukiweka kiungo inacheza, ukileta kati, yani kokote ina haa kama mapafu ya mbwa uwanjani, hadi wasikia raha bwana. Chezea wewe. Sasa mwanamke anatakiwa awe mtaalamu, akukaribishe sehemu tatu kwa mambo matatu. Ile mwanamume unaingia, akijua mume wangu kaingia, mwanamke starehe ya dunia anajua hiyo hodi ya mume wangu, anakukimbilia tap tap, baby wao, oh! Kwenye gamba. Akishakuweka hapa na kushusha wapi? Hivi nyinyi mcheza mpira, mpira ukija saizi hii anatulizia pua ukifua. Tulizia pua uone kama silikuvuje. Kwa hiyo anakuweka hapa, alafu anafungua visikio taratibu, anaanza kuambia mume wangu, baada ya kuitikia salamu, anakuambia mume wangu, Nabii Musa alimwomba Mwenyezi Mungu ampe msaidizi kwenye kazi ya nini? Ya dawa. Alimpa nani? Harun. Na mimi Allah ameniteua kuwa msaidizi wako katika mahaba. Nakupendaje? Mtoto ananyodoka nyodoka. Anakufungua visikizo, alafu anakuambia karibu mume wangu, mkeo nimekuandalia mambo mangapi? Mambo matatu: chakula tayari, maji ya kuoga tayari, na mimi mwenyewe tayari. Si ndio? Mtoto wa kike wewe unakaa na mwanamke kaa dume. Sasa mtoto anajinyongolota mpaka unasema yeye nilichelewa wapi mie? Lord, simamisha ujana niendelee kukamua nisije nikawa mzee meno akadondoka. Sasa kwa hiyo mwanamke anakukaribisha, ukishachagua sasa katika mambo matatu umechagua jambo moja, anakusogelea sikioni, karibu. Anakukaribisha katika mambo matatu, kuna chakula, kuna maji, kuna yeye yuko tayari na kakaa tayari tayari. Wewe utachagua nini?